Mimi kwa jina naitwa Hadia Mwinyi Kimbau, mmojawapo nilioathirika na mafuriko. Mwaka uliopata mafuriko nilikuwa na hali ngumu sana, kwa sababu ndo mwaka niliofiwa na mume wangu, akaniachia watoto wadogo wanasoma, nikahangaika na maisha, pa kukaa sina. Nimepanga hapa pia mafuriko yanaingia. Kama juzi mfano tumelala nje siku 3, yametoka maji ndo tukarudi majumbani. Nategemea kupata malipo, lakini malipo nilopewa kwa kweli ni madogo kutokana na umri wangu, alafu mjane, hela ni ndogo, lakini kwa kuwa serikali imeamua ikabidi tu nisaini nikubali. Kwa kweli pesa nilopata hata kiwanja siwezi nikapata.
Umepata shilingi ngapi mama?
Nimepata milioni 2 tu.
Na familia yako ina ukubwa gani?
Familia yangu tuko kama watu 5, wajukuu 4, baadhi ya wajukuu wanasoma. Na mwakani nategemea mjukuu wangu wa mwisho kuanza la kwanza.
Unaweza kusema nyumba yako hiyo ambayo unataka kuiacha sasa ilikuwa na thamani gani ukilinganisha na hii hela ambayo unapewa?
Thamani yangu nyumba tokea nipate hilo eneo kulimalima mboga mpaka nimejenga kama milioni 10 hivi mpaka nimemaliza jengo. Na nilikuwa bado sehemu sijaimalizia. Nyumba yangu ina vyumba 4, choo na bafu.
Kwa hiyo kama ombi lako kwa serikali ni nini sasa?
Ombi langu kwa serikali watufikirie na sisi wajane ambao tulikuwa hatuna waume na pesa ambayo tulolipwa ni ndogo. Tulilalamika, kilifanyika kikao kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tukalalamika, viongozi wakasema tunalifanyia kazi hilo suala. Kama kuongezwa mnaweza mkaongezwa, lakini katika kuongezwa mara kwanza tu nilipata milioni 1. Katika nyongeza nikaongezwa milioni 1 tena zikawa milioni 2. Kwa sita, ndo zitakuwa 6 kama tutapata, ndo zitakuwa milioni 6.
Safari ya kwanza amenipa milioni 1. Ya pili amenipa milioni 2. La tatu huru sasa. Hatukufanya la tatu mbili. Nasikia? Sasa milioni hizo na hii ya jana hii kuwa milioni 6.
Yani sita.
Haya sasa mimi kiwanja nitachipata wapi uzee kama huu, nitakwenda wapi?
Kusaini umesha saini?
Nimesaini. Tumesaini tayari kila kitu.
Na malalamiko yao uliwapa ama ulisaini tu moja kwa moja?
Tumesaini tu. Malalamiko ndio hivi ninavyolalamika hapa.
Kwa muda gani ambao ukai kwako kule? Tangu lini?
Muda mrefu sana mama, bomoka leo mamangu, bomoka zamani.
2011.
Sasa huyu mfadhili huyu amekwambia ukae kwake mpaka muda gani? Ama yani huyu ambaye unakaa kwake sasa hivi amekuruhusu ukae kwake kwa muda gani?
Kwa time yoyote ninavyotaka mimi mwenyewe. Kama hivi nimepata hivyo vihela vyenyewe nitapata pahali nikae.
Jina langu Hussein Mbwana Abdalla, ni mkazi, ni mzaliwa hapa Kariakoo.
Okay. Tunaomba ukutuambie hali halisi ya mafuriko, wewe kama mkazi wapo umeaffectika vipi? Imekuaffect kwa namna gani? Na hii fidia je, imekugusa wewe kama mkazi wa hapa ama?
Cha kwanza imetoa affect hii hali. Hii hali imetoa affect, mafuriko tena imetoa affect sana. Mimi hapa hizi nyumba zangu zilikuwa ziingii mafuriko. Lakini angalia haya maji yapoishia. Ina maana safari hii nyumba zimeingia mafuriko. Kwa sababu gani zimeingia mafuriko? Serikali imejenga kule mwendokasi. Umeona? Ule ukuta wa mwendokasi ile wote ule, umeona? Maji yalikuwa hayakai. Baada ya serikali kujenga ile stendi ya mwendokasi, ndio wao wakachangia 100% mpaka maji yanaingia huku kwetu. Lakini tangu zamani ili bonde letu, Mheshimiwa Kikwete, rais mstaafu, ashakuja hapa. Kuna rafiki zake hawa mabibi wote walioongea anawajua Kikwete. Alikuwa anaingia anasimama anasalimia huko, hamna hata mafuriko, hamna maji. Lakini baada ya serikali kujenga ile stendi ya mwendokasi, ndio chanzo kikubwa sana cha maji kutuingilia sisi huku. Lakini miaka yote dada yangu, bonde hili hakuna mafuriko. Waulize wazee wote, waulize watu wote wanaolia bonde hili. Na swala la fidia, hilo swala la fidia, mimi nyumba yangu yapo wenyewe wameniambia mimi nimeguswa na mradi. Kwa sababu sijatajiwa fidia na mpaka sasa hivi Sijajua hiyo fidia watanipa shilingi ngapi. Ila wananiambia wewe nyumba yako imeguswa na mradi, ndio maana wamenipigia namba zile pale kwamba nasubiria tuone. Maana mimi sipo katika ukurasa wa bondeni. Mimi sisi nyumba zetu hapa tunalipa ardhi, tunalipa kodi za majengo na tuna ofa. Nikisema ndo kama hati. So bado mimi sijajua swala la fidia linaendaje au labda watalifidia vipi, kwa sababu sheria na kanuni za makazi kumuondoa mtu zipo. Mimi sio kama labda hawa wakupewa hizo hela watu wa bondeni wakaambiwa kwamba hiyo ardhi haitambuliki, lakini mimi nina vigezo vyote na nalipa kodi ya majengo, ardhi.
Sasa unaweza kutuambia labda hii fidia watu walivyokuwa, baadhi ya watu ambao umewasikia wakazi wa huko wanavyozungumzia kuhusiana na fidia waliopewa, wanaona inatosha ama malalamiko yakoje, labda au watu wameridhika na hali?
Watu wengi fidia haiwatoshi, sio siri. Watu wengi fidia hawajakubaliana nayo. Kwa sababu gani? Mimi ningependa huu mradi hawa wazungu wenyewe nao wangekuwa wanakuja wanaona kama vipi hawa raia wanaenda sawa, serikali inawafanyia sawa hawa raia au vipi? Kwa sababu wenyewe hawa wenye mradi huu wazungu wanaamini kwamba hela waliotoa ni nyingi, wapewe wananchi. Lakini nashangaa sasa kibao kimechange, unasikia mtu anapewa milioni 4, anapewa mtu 700,000 au mimi hapo niondoe, unaniondoa vipi mimi hapa kwangu? Tunaniambia chukua milioni 6 au milioni 10, mimi hapa niondoke. Mimi siondoki. Siwezi kuondoka na hiyo fidia yenyewe kama sijaridhika nayo siwezi kukubali. Kwa sababu mimi makazi yangu napata riziki hapo kama unavyoniona, nimewapangisha watu wanaishi hapa miaka na miaka. Leo nakuja kunigia mimi milioni 6 au milioni 10 unaniambia niondoke. Sababu niache mimi nikae kwangu tu. Kwa mfano mimi hapa mtu anataka kuniondoa, nyumba zangu zote mbili hizi hapa. Kwa sababu mimi nimekaa nimepiga mahesabu, yani at least akinigeta B moja hapa. Yani nipe hata B moja, B moja. Sio milioni 1, bilioni 1. Hapo kidogo naweza nikamwonea huruma, nikatoka hapo.
Yangu Garambe Idi Mwalimu, mkazi wa Jangwani Mtambani A. Hapa ndio ninakoishi. Nyumba hii imeingia za mvua hizi zinazoendelea, nyumba hii imeingia maji mara mbili na tumeshatoa, lakini mvua ya juzi imeleta maji mengine kama mnavyoona hapa, na ina wapangaji wengi ambao wote wametoka kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine, lakini baada ya jua kutoka wote watarudi kwa matayarisho ya kuhama.
Nyumba yako ina room ngapi?
Nina room 12.
12. Kote kwa kuna wapangaji?
Room 10 zina wapangaji.
Okay. Na kila mpangaji unamchaji shilingi ngapi?
Anatoa shilingi 40,000.
40. Okay. Katika fidia wewe umepata shilingi ngapi?
Katika fidia mwenye nyumba ile karatasi anayo yeye. Mimi kama hapa nipo kama msimamizi tu.
Kwa hiyo kwa ndani kila chumba shilingi 40,000.
Kila chumba shilingi 40,000.
Wapangaji sasa hivi wako wapi?
Wapangaji wamekwenda maeneo mbalimbali, lakini mmoja hapa huyu hapo mpangaji wa ndani.
Okay, kwa majina naitwa Ali Mohamed Malima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtambani kata ya Jangwani. Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa kusikiliza vilio vya wananchi, na jana nadhani ndiyo imefika mwisho. Nadhani tumesikia tamko la waziri kwamba wananchi wote waondoke tu vizuri na wakaongezewa baadhi ya posho, kwa maana sasa hivi wajiandae kuwa tayari kupisha ujenzi wa maboresho ya mto wa Msimbazi. Na sisi kama serikali ya mtaa tumefurahi sana kwa sababu wananchi wetu ngazi ya kwanza ndio walikuwa wakija kutulalamikia sisi, kwa sababu wanajua sisi ndio tutafikisha malalamiko yao kwa viongozi wetu wa juu. Na sisi tumefarijika sana kwa sababu wananchi wetu wanakwenda kupata makazi mengine ikiwa kama wameridhika na wamepata stahiki zao bila mtu kudhulumiwa wala kuonewa. Kwa kifupi tu kwamba wananchi wetu wamefurahi sana na wanamwombea dua Dr. Samia Suluhu aendelee kushika nchi yetu katika mazingira haya haya, na Mungu amuongeze busara pamoja na afya njema kwa mazingira haya. Lakini pia rais akatumia busara zake pia angalau mtu aondoke na milioni 4. Kwa hali ya kawaida ya Kitanzania milioni 4 mtu anaweza kidogo akapata hata sehemu kidogo ya kuanza kutengeneza vyumba viwili au vitatu. Kwa hiyo lile lalamiko la wananchi kupunjwa Tulienda awamu ya kwanza wakaona fidia zao wakalalamika, lakini bado pia wakasikilizwa. Akaja awamu ya pili wakalalamika kuhusu swala la ardhi. Mheshimiwa jana kidogo ametufuta machozi na sisi tunafurahi sana kwa uamuzi wake huo kwamba kwa kila Mtanzania ambaye aliguswa kule asiondoke vivi, angalau apate hata milioni 4. Sio nyingi na sio kubwa, lakini angalau kwa tunashukuru kwenye hilo.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo hapa katika moja ya nyumba zilizopo katika kata ya Mtambani A hapa Jangwani, maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, kuja kuangalia ni kwa namna gani wakazi wa maeneo haya basi wameathirika na mvua ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tumefika hapa, tumezunguka nyumba moja baada ya nyingine kuangalia. Kama unavyoona nyumba ambayo iko nyuma yangu imejaa maji mpaka ndani, na kwa mujibu wa mmiliki wa nyumba hii anasema wapangaji wote wameondoka kwenda kutafuta makazi maeneo mengine mpaka pale ambapo sasa haya maji yatakapokauka ili waweze kurudi kuendelea na shughuli zao kama ilivyokuwa kawaida. Tumezungumza na baadhi ya wakazi wa hapa, lakini bado safari inaendelea. Tunaenda kuangalia tena hali ikoje kwenye nyumba nyingine. Na haya hizi fidia ambazo wameambiwa watalipwa wamezipokea vipi, kama wamekubaliana nazo, na ni nini ambacho wanakiomba kutoka kwa serikali kulingana na hii hali ambayo imewapata. Kwa hiyo mimi ni Anna Potnas, nitakuwa na wewe, ungana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nyuma kama yuko Elizabeth Joachim, tunaenda kuonyesha hali ilivyo kwa wakazi hawa wa Jangwani na Dar es Salaam kwa ujumla, wamekuwa affected vipi na hizi mvua.